Karibu ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Tumaini Media katika tafakari yetu ya leo. Leo ni Jumatatu tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka 2022. Masomo yetu ya leo, somo la kwanza linatoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya kwanza aya ya 10 hadi ya 17, na somo la Injili linatoka Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 10 aya ya 34 na sura ya 11 aya ya kwanza. Tusikilize somo la Injili. Yesu aliwafundisha mitume wake, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Na mtu awaye yote atakayemnywesha mmojawapo wadogo hawa ngaa kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amin nawaambia, haitampotea kamwe thawabu yake. Ikawa Yesu alipokwisha kuwaagiza wanafunzi wake 12, alitoka huko kwenda kufundisha na kuhubiri katika miji yao. Neno la Bwana. Ndugu wasikilizaji na watazamaji wa Tumaini Media, kwa nafasi pana imani tuliyoipokea imetufundisha kuwa Kristo mwana wa Mungu alishuka duniani ili kutukomboa toka utumwa wa dhambi na mauti, na hivi kutuletea amani kati yetu na Mungu na hata kati yetu na binadamu wenzetu. Ili alilifanya hasa kwa mateso, kifo na ufufuko wake. Hata hivyo, sehemu ya Injili ya leo yaweza kutuletea mashaka pale Yesu mwenyewe anaposema hakuja kuleta amani duniani bali upanga, na kuwa alifika kuwafitinisha watu wenye undugu wa damu na wale walio katika mahusiano ya karibu sana kifamilia. Hii ina maana gani? Maana ya upanga huu ambao Yesu anaueleza kuuleta duniani kati ya watu ni yale mapinduzi makali ambayo wote wanaokuwa wafuasi wake wanapaswa kuyaonyesha baada ya kumpokea. Yesu kimsingi apingi tuwe na mahusiano mema na ndugu zetu wa damu na hata familia, kwani hata yeye alithamini sana, na ndiyo maana hata chini ya msalaba wake alihakikisha anamkabidhi mama yake kwa Mtume Yohane. Rejea Injili kadiri ya Mtakatifu Yohane sura ya 19 aya 25 hadi ya 27. Anachotusisitiza Yesu katika Injili ya leo ni kumpa yeye na Injili yake nafasi ya kwanza kabla ya kitu kingine chochote, ikiwamo mahusiano yetu ya damu na ya kifamilia. Tunarudia kusema kwa hakika huu ni upanga, huu ni moto, hii ni vita, kwani silika ya kibinadamu, ubinadamu wetu mara nyingi imetufanya tuwapende, tuwasikilize, tuwaheshimu na kuwaenzi ndugu zetu wa damu, mathalani wazazi au watu tulio na mahusiano nao ya karibu kifamilia, mathalani wakwe, wakamwana na kadhalika, kuliko hata Injili ya Yesu. Ipo mifano ya namna madai ya Injili ya Yesu yalivyowagawa watu walio katika familia moja, baba mume dhidi ya mama, mke, watoto dhidi ya wazazi wao, na hata watoto kwa watoto. Ipo mifano ya namna madai ya Yesu na Injili yake yalivyosababisha mitafaruku, mafarakano, uadui, ugomvi, chuki na hata mauaji kati ya jamaa na ndugu wa damu, na hata kwa wale wenye mahusiano ya karibu ya kifamilia. Inasemekana Mathalani, baadhi ya wafia dini wa Namugongo katika nchi ya Uganda walikuwa ni ndugu wa damu wa viongozi wa kikabila na marafiki wa mfalme. Hata hivyo, walimwaga damu yao kwa ajili ya Kristo kuliko kukubali kutenda dhambi. Aidha, somo la Injili ya leo linatufundisha kuwa ufuasi wetu kwa Kristo unatupasa kufanya mapinduzi dhidi ya ubinafsi na kutufanya tuwe wakarimu katika kuwapokea na kuwapa ushirikiano stahiki wajumbe wa neno la Mungu na manabii, kwa kuwa kwa kufanya hivyo tunakuwa tumempokea Kristo aliyewatuma. Ukarimu huu vile vile hauna budi kuelekezwa kwa wale walio wadogo, yaani wahitaji wasio na kitu. Tumwombe Mungu kupitia maombezi maridhawa ya Mtakatifu Benedikto Abate tunaifanya kumbukumbu yake leo, atujalie neema tunazozihitaji katika kweli kufanya mapinduzi mema na makali dhidi ya ubinadamu wetu, na tumpe Yesu na Injili yake kipaumbele cha kwanza. Tumsifu Yesu Kristu. Aliyewaletea tafakari hii ni mimi Padri Pasco Kamugisha wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam.